Yes, what's up maniga, karibu ni Jumatano fulani vitulivu ya 20 Agosti, tunaungana hapa mwanamichezo wa Mponela Update. Kama kawaida sisi ni kukuburudisha zile michezo ambazo zimetokea. Mimi naitwa mtaalamu wa pasi za mwisho bwana, na mada kubwa ni kuelekea ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League ambayo imekaribia kuanza kunako mwezi ujao, mwezi wa 9, mwezi Septemba, ambapo tarehe 16 tutaanza na ngao ya jamii kati ya Simba na Young Africans, na tunajua kabisa bwana, kanuni zimebadilishwa na sasa anacheza mshindi wa kwanza ambaye amechukua ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League, lakini pia na mshindi wa ngao ya jamii. Lakini kwa namna hiyo Young Africans amepita na makombe yote, kwa hiyo italazimika kucheza na Simba Sport Club. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Watu wote wanapima vikosi bwana. Mimi nikwambie ambaye nakuletea uchambuzi huu kwa kina. Kwa sasa Simba na Young Africans wote wako pre-season. Yanga wako Avic Town, Simba wako zao kule Cairo, Misri, ambapo wamekita kambi yao mpaka ambapo ligi itarejea kuanza. Azam FC nao pia wako Rwanda wakiarikwa na APR kutokea Rwanda. Kwa hiyo tukiangalia kati ya Simba na Yanga wote wamesajili vizuri, lakini Young Africans walikuwa wanaboresha. Kwa hiyo ukiniuliza mtazamaji wa Mponela Update kwamba utakuwa ni mchezo wa aina gani, mimi bado nitakwambia kwamba Young Africans wana nafasi kubwa ya kushinda, kwa sababu wao hata ukiangalia kwenye mechi yao iliyopita dhidi ya Rayon Sport ni wachezaji hawajazoeana kivile, lakini bado wana impact kubwa sana ya kuweza kuchukua mchezo tofauti na Simba ambao bado wanaendelea kuiunda timu yao kwa kusajili nyota mbalimbali akiwepo Jonathan Sowah ambaye alikuwa anatikisa ligi kuu ya NBC Premier League. Ukiwataja wale wafungaji watano bora kwenye ligi ya NBC Premier League basi huwezi kumwacha Jonathan Sowah. Lakini pia akiwepo Rushine kutoka Mamelodi Sundowns, beki kisiki kweli kweli. Je, ameingia kwenye mfumo wa Fadlu? Jibu ni bado anaendelea kuadapt. First 11 ya Mwalimu Fadlu mpaka sasa bado hatujaijua mtazamaji wa Mponela Update, kwa sababu ameendelea kujaribisha wachezaji ni watu gani ambao watafiti, tofauti na Young Africans ambayo inajulikana chini ya kocha mpya Romain Folz. Bado first 11 ya Young Africans hata kama bado ni kocha mpya, akiendelea kuangalia rekodi anaiona, lakini bado kuna wachezaji hawajafiti kwenye mchezo kabisa, hawajafiti kwenye timu ya Young Africans. Hata juzi tulivyoona watu wengi walikuwa na matumaini makubwa sana na Musa Balla Conte ambaye anakuja kuilisi nafasi ya Khalid Aucho. Je, mimi nakuuliza mtazamaji wa Mponela Update, kwa jinsi ambavyo umemuona Khalid Aucho Maestro Uganda Finest ambaye alikuwa akitumikia Young Africans, unaliona pengo lake? Unaweza kudondosha comment. Je, nini Young Africans waweze kufanya? Warudi sokoni wakamtafute namba 6 mwingine kuliko Musa Balla Conte au tumpe muda? Bwana, drop comment hapo Mponela Update, tutaendelea kuzisoma hapo na kuweza kuangalia nini ambacho wanayanga wanakihitaji. Pia Engineer anayefuatilia Mponela Update, kwa hiyo ataona ujumbe wenu. Mimi naitwa mtaalamu wa pasi za mwisho Mr. Dan Dili, karibu Mponela Update, endelea kusubscribe YouTube, Instagram na sehemu nyingine zote ambapo Mponela Update unaweza kupatikana uweze kupata habari mbalimbali zile za kimichezo. Shout out and the next time.